Bwana wa mabwana mtakatifu, tuko mbele zako tukikutukuza na kukuamini. Hatuna mwingine Mungu aliye kama wewe, wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Asante Jehova kwa ajili ya kibali chako cha kuipandia mahali hapa Penueli, na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Asante kwa ajili ya ratiba yako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya kanisa lako la Penueli. Jina lako Baba lihimidiwe, jina lako litukuzwe, wewe ambaye ni Mungu mkuu mtakatifu tunayekupenda. Baba, lililo la kwako ndilo ambalo Baba tunakusudia ili tuweze kuliwakilisha sawasawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaminifu, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hasa ya kuwepo hapa Penueli, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasio nifahamu jina langu naitwa Yeremia Mwaigaga. Mimi ni mwalimu, na kama alivyoeleza mtumishi ni kwamba tumekuja kwa mambo haya ya ujenzi ili uweze kujua namna ambavyo ilivyo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akajua kwamba labda iko hivi, lakini kumbe kuna matokeo ambayo unahitaji uwe hivi. Bwana, jinsi ambavyo kilivyo au kinavyotutangulia kichwa cha somo ili uweze kujua hiki ambacho tunaenda kukifundisha. Kichwa cha somo ni kibali cha mwanadamu kwa Mungu. Kibali cha mwanadamu kwa Mungu kinampa haki mwana wa Mungu. Kwa Mungu kinampa haki kwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huwezi kujua sana, ni kwamba unaweza ukajishangaa namna ambavyo wewe huwezi kuamini, lakini najaribu kukupa hiki ili ndani yako uweke kile tunachokifundisha au kile tunachofundisha ili kikutoe sehemu kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha okoka, kinachofuata sana kwa yoyote aliyeokoka ni kuzipitia zile hatua ili uweze kupata kile ambacho unahitaji kupata. Sasa hakipatikani hivi hivi, kinapatikana kwa uliye na kibali kwa Mungu, lakini pia na haki yako naipata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu Yesu alivyosema, ukitaka kunifuata ujitwishe msalaba. Kitendo cha kujitwisha msalaba ni kwamba uwe tayari kwa chochote ambacho utakachokabiliana nacho huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kuwa tayari, ni kwamba kuna matokeo fulani ya haki ambayo ulitakiwa uwe nayo lakini haipo. Kwa hiyo kama haipo, ni kwamba inakupa matokeo ya kuto kukabiliana nacho kwa sababu huko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hakuwa chochote Mungu anachowekeza kwangu ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote Mungu anachowekeza kwangu, Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni cha kwake. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndani yako hakuna hicho kitu, umewahi fikiri sasa, okay, umeingia kutumia kwenye gharama ya 10,000 wakati wewe umepanga Mpemba, kufika Mpemba labda utafika na 2,000, kufika huku tutafika labda na 2,500, lakini ghafla unaingia kwenye nani? Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho shetani anapigana na maisha ya mwanadamu Ni kwenye asipate ile haki yake ambayo anahitaji kuwa nayo ili iweze kumwezesha katika kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa uko vizuri lakini huna haki. Haki ni nini? Haki ni kile ambacho yani wewe ni rahisi kukipata kutoka kwa mtu yoyote. Sasa ninazungumza haki ya kukipata kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndani yetu tulishasema, sisi tulishajitoa sadaka. Kwa hiyo sisi, yani sisi na mke wangu hatuoni gharama yoyote mbele za Mungu. Sisi hatuoni chochote kwamba hiki sijui utasafirije, hiki sijui tutaendesheje. Sisi huko tulishafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulishafuta. Kwa hiyo mpaka unaondoka ndani, mama ndo anasisitiza anasema ongeza hela, ongezaga hela, ongezaga hela, ongezaga hela. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kuwa na haki, ni kwamba huna chochote na ni rahisi kukata tamaa, kwa sababu haki inakupa uthibitisho. Haki inakupa kile ambacho kwamba hiki ni sahihi na hiki tutatembea na hiki tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mwanzo 4 ule mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 4 ule mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 4 ule mstari wa 6 na wa 7. Hii ni habari ya Habili, lakini pia na Kaini ambaye ni kaka yake au ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni watoto wa Adamu. Wote wanamjua Mungu. Wote ndo kizazi cha pili ambacho kutoka Adamu moja kinakuja pili. Kwa hiyo neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Bwana Mungu akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Mungu anamuuliza Kaini, ukishuka hapo chini mpaka mstari wa 3 wa 7 utaona kilichotokea. Lakini ambacho Mungu alikuwa anamwambia Kaini kwamba mbona ndani yako naona kuna matokeo ambayo siyo ya kwangu, ni matokeo ambayo ndani yako ukiyafuata hayo matokeo ni kwamba hutapata kibali, lakini ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo. Kwa hiyo ndani ya Kaini Mungu alicheki matokeo yake kwamba hawezi, kuna mazingira ambayo yameingia ambayo yanamuondoa yeye na Mungu kwenye kile kibali ambacho Mungu anacho ndani yake kupitia Kaini, na Kaini akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kaini akakataa na akasema, kama ukitenda vyema utavuka, lakini usipotenda vyema dhambi ipo na inakuotea, iko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri ukipoteza haki yako kwa Mungu ndani yako huwezi kupata, iwe ni shambani huwezi kupata kwa sababu haki yake imepotea. Iwe ni kwenye biashara huwezi kupata kwa sababu haki yako imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, ukishuka hapo utacheki namna ambavyo Kaini anamwelekeza, anamjibu Mungu kwamba hivi huyo, kwamba unachokifanya kwamba kwa sababu na maana hii alimwambia kwamba ina maana mbele yako inaonekana kuna mazingira ambayo na yale mazingira ya Kaini alikuja akayatekeleza, kamuua ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimtahadharisha kama usipopata kibali. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ndani ya mwana wa Mungu ambacho ukikipoteza ndani yako ni kwenye kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukipoteza kibali cha Mungu ni kwamba hata wanadamu wote waseme we unastahili, we unastahili, lakini ukipoteza kibali cha Mungu ni kitu ambacho ni hatari kuliko kitu chochote. Bora ukapoteza kibali cha wanadamu, bora ukapoteza kibali hata na mke wako, bora ukapoteza kibali hata na mume wako, bora ukapoteza kibali hata na baba yako na mama yako. Lakini kwenye kupoteza kibali cha Mungu ni kwamba kuna hatari zaidi, kwa sababu ndani yako huwezi kwenda. Wako ni kama hivi, unajiuliza hivi, mimi ni mtumishi au sio mtumishi? Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo gumu, hakuna jambo baya kama ndani yako umepoteza kibali. Ukipoteza kibali, umepoteza na haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri ndani yako wewe ambaye umeokolewa unamtukuza Mungu, ghafla huwezi kufanya kitu chochote ambacho chenye maamuzi ya kwako ya kusema Mungu amefanya hakipo. Kwa nini? Lazima tafuta kibali, tafuta haki yako ambayo hakiko kwa Mungu. Ikiwepo haki ya Mungu kwako, umeondoka. Ukisoma Esta 5 ule mstari wa pili, Esta 5 ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema, ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta akasimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo na aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua namna ambavyo kwamba waliwakusanya watu wengi, waliwakusanya mabinti wengi, ambao mabinti hao ambao ni mabinti ambao hawamjui mume, alafu na Esta akawepo ambaye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba yule Esta alikuwa mzuri kuliko wengine. Haijalishi kwamba Esta kuna mazingira ambayo yeye alikuwa yuko bora, yani alikuwa ni mwanamke mzuri, sura yake ilikuwa ni nzuri kuliko wengine. Sio hivyo. Kwa sababu neno linasema kilichoingia kwa Esta ni kwamba ni kile kibali ambacho Mungu anasema, Esta anasema yeye akapata kibali. Kibali, anayetoa kibali sio mwanadamu. Aliyetoa kibali sio yule mfalme. Aliyetoa kibali ni Mungu kwa Esta, kwamba yeye ndiye aolewe na yule mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema aolewe na yule mfalme, kwa hiyo kulingana na mazingira ya Esta kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kulingana na mazingira ya Esta namna ambavyo anavyomtafuta Mungu, kulingana na mazingira ya Esta jinsi ambavyo ana kibali kwa Mungu, ndicho ambacho kilimpa mfalme akaamua kunyosha ile fimbo yake ya dhahabu, kuona maana kwamba huyu ndiye anatakiwa kuwa malkia, huyu ndiye anatakiwa kuwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hicho kitu. Usipotambua mwana wa Mungu kibali, una kazi ngumu sana. Mwingine anaweza kawa haelewi. Yaani kwa hivi, kibali ni kila kitu. Kibali ndicho, yani hata watu wote wakatae, wote wakukatae, lakini kibali kikiwemo cha Mungu kikawepo kwako, ina maana kitavuta wote, kitavunja ile mitandao ya wote ambao wanafanya hawakuelewi, wote watakuelewa kwa sababu ya kibali na haki ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibali kikiondoka ndani yako huna kitu chochote. Unamwona Mordekai ambaye waliamrishwa kunyongwa, waliamrishwa kufa Wayahudi wote. Mordekai akimwambia dada yake, akimwambia kwamba sio kwamba wewe ulikuwa mzuri sana, lakini ulipewa nafasi hiyo kukaa hapo ili kwa ajili ya kutunusuru kile ambacho kitakachotupata sisi hapa ambao ni Wayahudi. Na akamwambia Esther, pamoja na hicho kibali ambacho umekubaliana na bwana wako, umekubaliana ni sheria ambayo imetungwa, akasema pamoja na hivyo uwe na uhakika na wewe hutapona na wewe utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Imeamrishwa wandali wote wauawe, wewe unaponea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo lakini kwamba wandali wauawe, lakini najaribu kuweka mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na yule yeye akasema okay, basi hakuna shida. Ni kwamba akagundua kitu yule mjomba wake ambaye akamwelekeza Mordekai kwamba mazingira sisi tumeamrishwa tuuawe na wewe utakufa, na sio kwamba wewe ulikuwa mzuri sana wa sura, lakini ni kile kitu ambacho Mungu ulichaguliwa kwa kibali cha Mungu kuwa hapo kwa sababu ya kipindi hiki ambacho utubebe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Esther akiingia kwenye maombi akiwaamrisha kwamba sasa na mimi nimehama huku. Sasa alivyotambua kile kitu cha kuuawa, kwa nini? Amepata kibali kwa mfalme, lakini hawacheki ambacho kilichoendelea hapo kwenye Esther 8 ule mstari wa 5. Esther 8 ule mstari wa 5. Esther anapata kibali. Esther anapata kibali. Nikasema mfalme, nikaona vyema. Akaona vyema. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kibali amepata kibali tayari. Esther alivyopata kibali, na kule wakawa wameingia kuomba, wakawa wameshaingia kuomba tayari kwa ajili ya hicho, na kikashindikana, Wayahudi kutokuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umefikiri ndani yako namna ambavyo ilivyo kwenye maisha yako. Hakuna kitu ambacho unaweza kuvuka. Mimi nimefika mpaka hapa kwenye utumishi wangu, nafahamu kibali. Na shetani hapambani na mwanadamu yoyote, anapambana na hali ya kuharibu kibali ambacho ndani yako kimebeba haki. Umeona watu wakinusuru na wakanusurika. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichoamrisha. Umeona Esther akitoka kwenye maombi, ghafla anarudi kwa mfalme. Mfalme anasema yani tayari kibali kimerudi kingine. Anasema amrisheni chochote unachotaka, mi chochote nitakupa. Yani semeni lolote nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Wayahudi wakinusurika na kile kitu. Kwa nini? Kibali cha Esther kikawafanya taifa, kikawafanya Wayahudi wote wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri ndani yako kilichopo kwako, kilichopo kwangu. Mungu, kuna watu wangapi ambao wanatakiwa wanusurike kwa ajili yako? Kuna watu wangapi ambao wanatakiwa wapone kwa ajili yako? Na wewe umenyamaza, huwezi kuomba, huwezi kutafuta kibali kwa Mungu, wala huwezi kutafuta haki. Na kwa nini? Kwa sababu nimesema adui kazi yake ni kuchafua kibali. Akichafua kibali ni kwamba huna cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Huna cha kufanya kwa sababu kibali ndiyo mwisho. Kibali, yani mtu anakubaliana, yani sasa huyu yani nimempenda sana, nimempenda sana. Lakini Mungu ndiyo mwenye kibali, sio mwanadamu. Mwanadamu anafuata wakati kibali cha Mungu kimeshatoka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki hii Wathesalonike wa kwanza 2 ule mstari wa 4. Utakuwa unaandika alafu Unaendelea, tuna muda mchache. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 2 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana miili tunenayo, si kama wapendezao wanadamu, hali wamependezwa Mungu. Mungu anayetupima mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayeweza kukupa kibali. Kama huwezi kupata kibali, ni kwamba kuanzia sasa weka maombi yako kutafuta kibali chako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye, kwa sababu Mungu anachunguza moyo, yeye Mungu anachunguza moyo, mwingine hawezi kuelewa, lakini unahitaji kufahamu kwa nini. Lazima ujue kwa nini uko hivi, ndipo utakapoanza kupata majibu. Usipojiuliza kwa nini uko hivi, ni kwamba huwezi kupata majibu. Lazima ujiulize kwa nini wewe uko hivi, alafu na wengine wako vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na maswali haya, mimi mwenzenu yananisumbua, yalikuwa yananisumbua na saa nyingine na mengine yananisumbua mpaka saa hizi, lakini mengi yaliyokuwa yananisumbua nimejibiwa, mengi nimejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mengi nimejibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unaweza ukawa umemwekea kwamba huyu ndo inawezekana, huyu ndo inawezekana. Wewe umejisahau, umejiwekea pembeni. Wakati umejiwekea pembeni, unajua kwamba wewe ndo ndivyo ulivyo na ndo utakavyokuwa, lakini kumbe sio. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri kwamba ina maana huyu anazungumza habari ya moyoni mwako, jinsi ambavyo Mungu anaangalia kwenye moyo wako, alafu akiunganisha na kibali, na maana kinakupa haki. Kikikupa haki, wewe semeni chochote, Mungu anaweza kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Utajipendekeza kwa mtu, utajipendekeza kwa mtu, utajipendekeza, hey, mama fulani nakupa na hiki, mama fulani nakupa hiki, mama fulani nakupa na kile, lakini hakikuletei matokeo ya kile ambacho unahitaji akupende. Unaondoka, anakung'onga, anakung'onga, anafanya anakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu kiko wapi? Kiko kwenye kibali. Kibali cha Mungu ni cha muhimu sana kwa mwanadamu. Kama uliye mwana wa Mungu, kama huwezi kuwa nacho, ni kwamba utaishi duniani kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi duniani kama mtumwa, utajishangaa matokeo yake yanakuwa sio mazuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unahitaji kufahamu sana na kujua mwana wa Mungu, kwa sababu lengo langu kubwa ni kuona kanisa likisonga mbele. Ndio lengo langu. Unajua kitu kinachonitesa ni kuona mimi sitaki kuona watumishi wanatia huruma. Yaani ndo shida yangu nilionayo. Sijajua tu kwa nini nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sitaki kuona mtumishi akitia huruma. Kwa hiyo nikifikaga, we mtumishi umefika hapa, hebu fanyeni hivi, fanyeni hivi, utafanya hivi, utapata. Hebu fanya hivi, fanya hivi, utapata. Hebu fanya hivi, fanya hivi, utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kwenye kukaa unakuta okay, nisema Tunduma FM tumemaliza miaka 2 na Tunduma FM hatujawahi kulaza kipindi hata kimoja. Achana na umeme ulivyokatika, achana na chombo kilivyoungua, ndio ilipitiliza siku moja, hii ilivunja rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Tunduma FM Gharama zilizopo pale ni gharama kubwa, ni gharama kubwa ambao kwa mwezi na maana ni 200,000 na kitu kwa mwezi. Lakini si tukamwambia Mungu hatusemi habari zetu, na ndio maana ukicheki pale hatusemi habari za kina Mwaigaga, wala hatujawahi kusema habari ya kazi zetu, hatujawahi kusema habari ya biashara yetu, hatujawahi kusema chochote. Kwa nini tuseme cha Mungu? Cha Mungu hicho kimetokea wapi? Hakuna kitu nachomshukuru Mungu ndani yangu, ni kile ambacho huduma hii ambayo tuko mahali hapa, ambayo naiamini 100% vile ambavyo imenilea kwamba zile mali zako ndizo ambazo zinahitaji kutumika kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Yaani hakuna kitu ambacho ninaiamini huduma hii. Yaani kwamba mali yako ndiyo ambayo inaweza kukuvusha kwenye utumishi wako au kuvushana. Tukisema mimi ni kiongozi wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa Jennifer Njabiri tumemtoa, tumempeleka Singida. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumempeleka, hatukumwambia Njabiri watu wa Ihanda Penueli watakuchangia. Hakipo. Hatukumwambia, ila ni hekima ya viongozi kuona tu mazingira, labda jamani, sasa tufanyeje? Mimi naamrisha tu bwana, huyu mtumishi leo atoke Tunduma, leo atoke Penueli, leo atoke Chapwa, leo atoke nani. Hiyo ni kitu cha, lakini na tunamwambia kabisa kwenye huduma unayoenda ni huduma ya kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako Singida maana wanarudi, wanamaliza leo. Lakini hakuna tuliyemwambia kwamba eti hela tutakuchangia. Hakipo. Kwa hiyo mimi hicho tu ninapopata uokovu kwenye hicho tu ndicho ambacho nachokiishi mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo ningekosana na mke wangu, ningekosana na familia. Kwa sababu kuna vitu ambavyo inataka lakini hawezi kunani. Na mimi nimesema kwenye utumishi mimi sihesabugi fedha, sihesabugi. Mimi nahesabu la Mungu limetimia, ndicho nachohesabu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu cameraman muda wote tuko naye Tunduma FM, Tunduma FM wachukue za kwao, cameraman achukue za kwake, lakini tuishane kusudi la Mungu liweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga wilaya. Kama tunajenga wilaya, nani atakayetujengea? Mfumo ambao tuko nao ni namna ambavyo unahitaji wewe kujitegemea. Ndivyo ambavyo ilivyo, na ndicho ambacho mimi binafsi mimi kimenitengeneza. Mimi binafsi mimi kimenitengeneza. Akijanitengeneza sehemu nyingine, ni kwenye sehemu ya kile ambacho ninachokizungumza. Maana ni kwamba kuna sehemu tukienda wanasema Mwaigaga inataka utoe milioni 1. Nasema mmeona mimi nataka nitoe milioni 1, sawa nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala sisikitiki kwamba eti sehemu nyingine mara nataka utoe 800,000. Sisikitiki wala nataka utoe sijui shilingi ngapi. Mimi sioni shida. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu aliyenipa fedha ni Mungu. Aliyenipa kwenye utumishi nitembee ni Mungu. Kuna watu wanaokota majalala makopo. Kuna watu wanavuta bangi. Mungu amenipendelea mimi na wewe, alafu ghafla hatuwezi kumjali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri, unahitaji kufikiri sana ndani yako. Mungu amekuokoa. Unamtumikia Mungu kwa mali zako namna gani? Unamtumikia Mungu kwa mali zako vipi ambavyo unavyomtumikia Mungu? Kama unapanga bajeti yako tu, huwezi kupanga bajeti ya Mungu. Nakwambia umefeli. Lazima upange na bajeti ya kwako na bajeti ya Mungu. Ndio maana ukipanga bajeti ya kwako tu, utakuta magonjwa yamejaa nyumbani. Utakuta shida zimejaa nyumbani. Kwa nini? Una bajeti ya kwako tu.
Mwaka huu nitafanya hiki, mwaka huu nitafanya hiki, hakikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mstari wa mwisho ambao uko kwenye Mithali. Huu mstari siupendi sana, ila ni mstari ambao unakupa matokeo ya kile ambacho hii Mithali ina. Mithali 14 ule mstari wa 20. 14 Mithali ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema maskini huchukiwa na hata jirani yake, tajiri huongezewa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umaskini si upendi. Si upendi. Kama na utaungana kutokuupenda utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile tu kuwa na fedha ndani yake kumebeba kibali na majirani. Lakini bila hivyo Biblia inasema watakuchukia. Lakini kwa tajiri ataongeza marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata ni kwenye nini? Tunapata ni kwenye kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kumtolea Mungu, ni kwamba wale watu wa mataifa wengine, cheki, unakuta wako tayari kufanya maamuzi iwe kwa watoto wao, wako tayari kufanya maamuzi iwe kwa baba zao na mama zao, kwa ajili tu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maagano yao inaonekana yanawaletea nguvu sana kuliko sisi ambao Biblia inasema bora uwe moto, bora uwe baridi. Sasa inaponiacha hoi neno inasema ukiwa vuguvugu, inasema nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri sasa ndani yako umekaa vuguvugu na uko tayari. Yaani huwezi kupata mafanikio ya shetani, huwezi kupata mafanikio ya Mungu. Kwa hiyo kinachotokea kwako ina maana Yesu au Mungu anasema nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusiweke imani yetu kwa Mungu? Anasema tajiri yeye marafiki wanaongezeka, lakini maskini huchukiwa hata na majirani zake. Kwa nini? Kibali hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata wapi kibali? Tunahitaji kuomba kwa Mungu. Tunapata wapi kibali? Ni namna ambavyo tunavyomtolea Mungu. Tunavyomtolea Mungu. Mwingine haelewi. Mwaka ambapo na anakuja kule na anaondoka, unamfundisha, unamwombea, anaondoka, alafu anatoka. Unatoka, anatoka na mafanikio. Amenikuta kwenye New Life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako mtumishi, kama wewe ni mtumishi, ghafla huna shida namna ambavyo ulivyo, huwezi kupiga hatua, kwa sababu ndani yako ukiokoka unahitaji tafuteni kibali, tafuteni kwa bidii kuwa vizuri kwenye kibali cha kwako cha kumtumikia Mungu. Na Mungu anacheki kwenye nini? Mungu anacheki kwenye moyo wako. Ndivyo anavyoeleza kwenye Tesalonike wa kwanza 2 mstari wa Tesalonike wa kwanza 2 ule mstari wa 4. Tusimame. Tunaenda kumwambia Mungu. Mwambie Mungu aondoe roho. Yaani hata kama ulitoa,